Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye HBTV online, lakini hii ni HB Michezo. Kumbuka kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia hapa, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kutana on notification. Hii itakusaidia kupata taarifa zetu zote moja kwa moja kupitia hapa HBTV online. Bwana, of course I'm going for the name Ali Mshana. Tunafahamu kwamba muda mchache kuna mambo ambayo yatakuwa yanaendelea pale kwenye uwanja wa Taifa, na hii sio nyingine ni Simba Day. Na tunafahamu kwamba Simba watacheza na moja kati ya timu ambayo inaenda kwa jina la Power Dynamos, ambapo Simba pia wameleta amsha amsha nyingi sana kuhakikisha kwamba wanaridhisha mashabiki wao, lakini pia mashabiki nao wamehakikisha kwamba wanatokea uwanjani ili kuhakikisha kwamba wanaipa hamasa timu yao. So kama ndo mara ya kwanza basi pia unapata fursa kupitia hapa, nikukumbushe tena, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notifications.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya kujua kwamba Simba Day leo ni kilele chao, nimegundua kwamba kuna mambo ambayo Simba yaliweza kutokea miaka michache iliyopita na wengi huenda ikawa mnayafahamu, lakini wengine mnaweza mkawa hamyafahamu. So kama unayafahamu basi fahamu zaidi, lakini kama huyafahamu, hii ndio fursa yako ya kuyafahamu tena kutoka hapa HBTV Online. As I said before, I am going for the name Ali Mshana. Hebu tuanzie pale mnamo mwaka 2009 ambapo Simba ndio ilikuwa siku rasmi ya kufungua tamasha lao la Simba Day na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Nadhani unataka kufahamu walicheza na nani? Simba mwaka huu walicheza na SC Villa, na hii ndio ilikuwa pambano la kwanza la Simba Day, na klabu hiyo ilivana na SC Villa ya Uganda iliyokuwa imewaalika kuzindua tamasha hilo. Lakini mnamo mwaka 2010 Simba wakacheza na Express, ambapo mchezo huu ulimalizika bila ya kufungana, means Simba 0 Express 0, na hii ndiyo mechi pekee ya Simba iliyoshindikana kutoa ushindi, kwani Simba iliweza kuadhimisha mwaka wake wa pili wa tamasha hilo na pia ililazimishwa suluhu na vijana hao wa Uganda, na mechi ilipigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo enzi hizo ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Lakini kama ilivyo kwenye msimu wa kwanza, safari hii Simba pia ilikuwa chini ya kocha Patrick Phiri na iliundwa na nyota kama vile Ali Mustafa Barthez, Owino, Mohamed Banka, Rashid Gumbo Okwi, Patrick Ochan, Shija Mkina, Amri Kiemba na Musa Hassani Mgosi, lakini bila kumsahau Jerry Santos ambao hata hivyo walishindwa kuwadhibiti vijana hao wa Uganda. Mwaka uliofuata ambao ulikuwa ni mwaka 2011 Simba walicheza na Victors, lakini mchezo huu walipoteza kwa kukubali kichapo cha goli 1-0. Lakini kama ilivyokuwa kwa msimu wa pili wa Simba Day, wekundu hao wa Msimbazi walialika pia timu ya Uganda. Safari hii ilikuwa Victors na mechi ilipigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Lakini kwa mara ya kwanza Simba ilipoteza mchezo mbele ya wageni wao hao kwa kulala bao 1-0, ambapo bao hilo liliwekwa kimiani dakika ya 70 kwa mkwaju wa penalty na Patrick Sembuya, enzi hizo kocha mkuu wa Simba akiwa ni Mserbia akiwa anajulikana kwa jina la Milovan. Lakini mnamo mwaka 2012 Simba pia ikapoteza mchezo mwingine dhidi ya Nairobi City Stars ya kule nchini Kenya, ambapo Simba ilikubali kichapo cha goli 3-1. Lakini wekundu hao wa Msimbazi chini ya kocha Chikovic iliendelea kuteseka kwenye tamasha lao kwa kulala kwa mabao 3-1 kutoka kwa vijana hao wa Nairobi City Stars kutoka Kenya. Lakini pambano hilo la msimu wa 4 lilipigwa kwenye uwanja wa sasa wa Taifa na mabao ya washindi yaliwekwa kimiani na Duncan Owiti dakika ya 57, Bruno Okulu dakika ya 69 na Boniface Onyango aliyehitimisha dakika ya 79, huku bao la kufutia machozi la Simba likiwa kwa kimiani na Mzambia Felix Sunzu ikiwa lilikuwa ni bao la kuongoza katika dakika ya 15. Lakini mwaka uliofuata ulikuwa ni mwaka 2013 ambapo Simba walicheza pia na SC Villa ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 4-1. Kipigo cha Wakenya ni kama kiliwaamsha Simba, na katika tamasha la mwaka huo lilikwenda vizuri na waliweza kucheza na SC Villa na kuwashindilia mabao 4-1, ambapo pambano hilo lilipigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ikiwa chini ya kocha Abdalla Kibaden aliyechukua nafasi ya Chikovic, na chipukizi wa kipindi hicho Jonas Mkude alifungua pazia kwa bao la dakika ya 43 kabla ya William Lucian Galas naye kuongeza la pili dakika ya 53. Lakini mkongwe Bertram Mombeki alifunga mabao mawili katika dakika ya 70 na 72. Lakini mnamo mwaka 2014 Simba ikakubali kichapo cha goli 3 kutoka kwa Zesco ya kule Zambia, ambapo hapa Simba walikosa bao lolote, kwa hiyo kukubali kichapo cha goli 3-0. TANESCO ya Zambia, Zesco FC ilifanya kufuru kwa kuitibulia Simba sherehe kwenye tamasha hilo la sita kwa kuinyoosha kwa mabao 3-0, enzi hizo timu ikiwa chini ya kocha Mkroatia. Lakini Wazambia hao walipata mabao yao kupitia kwa Jackson Mwanza dakika ya 14, Cletus Chama dakika ya 64, lakini ikiwa ni kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia goli la tatu liliweza kutiwa kimiani na Meiban Mwamba dakika ya 90. Mnamo mwaka 2015 Simba ikacheza na SC Villa na kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini tamasha la Simba Day hili lilikuwa ni tamasha la saba, ilishuhudiwa SC Villa ikirudi tena nchini kwa mara ya tatu kuvaana na Simba, na kama kawaida iliendelea kuwa mdebwedo kwa kufungwa bao 1-0. Bao pekee la Simba liliwekwa kimiani na kiungo Awadhi Juma katika dakika ya 89, wakati mashabiki wa Msimbazi wakiwa wameshaanza kutoka uwanjani na kukata tamaa, lakini huku wakiwa wameamini kwamba mchezo umekwisha suluhu. Mnamo mwaka 2016 Simba ikacheza na AFC Leopard na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Katika mchezo huu ulokuwa wa nane kwa Simba kuadhimisha siku yao, walipata ushindi wa kishindo kwa kuigagandua AFC Leopard ya Kenya kwa mabao 4-0. Ibrahim Ajibu ndiye aliyekuwa shujaa wa mchezo huo kwa kufunga mabao mawili katika mechi hiyo ya tamasha la nane, huku striker Mrundi aliyekuwa amejiunga na timu hiyo akitokea Vital O Laudin Mavugo naye kutupia bao moja kambani. Bao jingine liliwekwa na winga Shiza Kichuya ama Shiza Ramadhani Kichuya aliyekuwa akichezea Simba kwa mara ya kwanza akitokea Mtibwa Sugar na kuhitimisha ushindi mnono wa mabao 4-0. Mwaka uliofuata ulikuwa ni mwaka 2017 ambapo Simba ilicheza na Royal Sports ambapo iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mechi hii iliyopigwa mwaka mmoja uliopita ilishuhudiwa Simba ikitakata kwa kuifunga Royal Sport ya Rwanda bao 1-0. Kiungo Mohamed Ibrahim ndiye aliyeweza kuwafunga ama kufunga bao pekee ikiwa ni dakika ya 15 baada ya kupokea pasi nzuri ya Emmanuel Arnold Okwi aliyeingia kwa kasi katika eneo la hatari. Tumalizie pale na mwaka 2018 ambapo Simba waliweza kucheza na Asante Kotoko. Hii tunaambiwa ilikuwa ni pambano moja lililokuwa likisubiriwa kwa hamu sana kwa kipindi kile, kwani Simba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kushuhudia timu yao ikikabiliana na klabu kubwa kutoka Afrika Magharibi na kuja kunogesha tamasha lao la Simba Day. Na ilikuwa kwa kipindi kile ni timu ya pili kutoka nje ya Afrika Mashariki kuja kunogesha Simba Day baada ya Zesco ya Zambia na timu nyingine zimekuwa zikitoka Afrika Mashariki katika nchi za Kenya, Uganda na Rwanda. Hivyo ndio ilivyokuwa katika miaka hiyo kabla ya kufikia mwaka 2019. Nadhani toka mwanzo hadi mwisho tutakuwa tumeelewana na utakuwa umejifunza kitu. Kumbe Simba waliweza kupitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia mwaka 2019 mpaka leo unaona Simba Day inakamilika ikiwa ni mwezi wa 8 mwaka 2019 tarehe 6 hii hapa. Tuseme tu kikubwa ni kuhakikisha tuna support timu zetu za hapa nchini Tanzania, lakini pia tuache utimu tuende mbele. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia HB TV, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yote haya yaliandaliwa na HAS_BILLION na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Niseme sina la ziada, tukutane tena kwenye HB TV Michezo. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike.